Yes, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa Tiko, natoka Worship Gathering Tanzania. Hizi ni moja kati ya session ambazo tutakuwa tunazo sisi kama vijana. Ni talk, lakini mwisho wa siku haya ni mahubiri, lakini pia haya ni maombi. Kwa ni nafasi ambayo Mungu ametupa ambayo sio ya kuichezea. We really need to do it as far as tumemkiri Kristo. Naomba tuombe. Mungu wetu na Baba yetu, tunakushukuru kwa hii neema uliyotupa watoto wako, hata ya kuzungumza hiki ambacho wewe umekusudia katika maisha. Tunajua kabisa Bwana umekusudia tuweze kufika mahali. Tunajua uwekezaji uliouweka ndani yetu, ile will ulioikusudia katika maisha yetu Mungu, in Jesus name. Njia zetu zote ziongozwe na wewe, kwa sababu umetupa kumiliki, kutawala na kutiisha. E Bwana, tunahitaji ulinzi wako, tunahitaji nguvu zako na mamlaka yako. Tunapokwenda kujifunza hili neno ambalo Bwana umelikusudia mtu mmoja aweze kulipata, Baba ukatusaidie. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mzuri, kiongozi na msaidizi wetu, ukawe pamoja nasi in Jesus name. Amen, amen, amen. Yes. Sisi kama vijana tume lack sana kupiga story au kuzungumza habari za Mungu. Na Mungu mwenyewe anajidhihirisha kupitia neno lake. Kwa kupitia neno la Mungu unaweza ukajua vitu vingi, lakini pia ukakutana na nguvu zake. Sasa wakati namuuliza Roho Mtakatifu tutazungumza nini, akaniambia habari ya Mungu ni mvunja protocol. Mungu ni mvunja protocol. Mungu ni mvunja protocol. Sasa how? Kuna watu wanajidharau, kuna watu wanajiona wao ni wa kushindwa, kuna watu wanajiona wao hawataweza kitu chochote. Lakini Mungu wetu aliye hai mara nyingi yeye huwa anavunja protokali. Yaani ule ukawaida ambao wewe umeuzoea, Mungu huwa anauvunja in Jesus name. Mungu haangalii umri, Mungu haangalii fedha, Mungu haangalii wewe unatoka ukoo gani, Mungu haangalii wewe unatoka kabila gani, lakini Mungu anaangalia kusudi ambalo amelikusudia katika maisha yako. Usije ukajidharau, usije ukajiona wewe hufai, ili mradi umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, you won the game, tayari umesha win. Mkiri Kristo, amini katika ushindi wake, amini katika kila ambacho amekiweka katika ahadi zake, ujue kabisa kitafanikiwa. Kwa nini? Kwa sababu ukisoma kitabu cha Mwanzo 1:28 anasema nimekupa kumiliki, kutawala, anasema nimekupa kuzaa sana, kuongezeka. Hayo yote ni ya kwetu, lakini sisi kama watoto wa Mungu bado hatujui kama hizo protokali ambazo shetani ameziweka upande huu wa huku, kwamba wewe ni wa kushindwa, wewe ni wa kupigwa, wewe ni wa kutokufanikiwa. Hicho ndicho ambacho amekiandika, lakini Mungu anakujaga anachora mstari, anasema no, hiki kinyonge, hiki ambacho hakijiwezi, hiki ambacho kimedharauliwa, hiki ambacho dunia imesema hakitakiwi, Mungu ndo anakujaga kuvunja protokali hapo kabisa. Sasa utaona watu wengine ambao hata yule amefanikiwa, hata yule no, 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 no. Mungu ana kitu kinaitwa will kwa mtu, the will of God ikiwepo, kila mtu ana hilo kusudi ndani yake na lazima litatimia kwa wakati ambao Mungu amekusudia. Naomba tusome hii kitabu. Yes, hii habari wakati naisoma nilijisikia ushindi sana. Ni kutoka katika kitabu cha Mwanzo 48. Hebu tuangalie kuanzia mstari wa 10. Mwanzo 48 mstari wa 10. Na macho ya Israeli yalikuwa mazito kwa uzee, wala hakuweza kuona. Akawaleta kwake na akawabusu na kuwakumbatia. Nani? Watoto wa Yusufu. 11. Israeli ambaye ni Yakobo akamwambia Yusufu, sikudhani ya kwamba nitakuona uso wako, na Mungu amenionyesha na uzao wako pia. Jesus. Yusufu akawatoa katika magoti yake, naye akainama kifudifudi. Yusufu akawaweka wote wawili, Efraim katika mkono wake wa kuume kuelekea mkono wa kushoto na wa Israel, na Manase mkono wa kushoto kuelekea wa kuume wa Israel, akawasogeza karibu naye. Mstari wa 14, Israeli akanyoosha mkono wake wa kuume akauweka juu ya kichwa cha Efraim. Sikiza kwa makini hapa, aliyekuwa mdogo, na mkono wake wa kushoto akauweka juu ya kichwa cha Manase, huku akijua atiavyo mikono, maana Manase ndiye aliyezaliwa wa kwanza. Sikilize 15, akambariki Yusufu akisema, Mungu ambaye baba zangu Ibrahim, Isaka walienenda mbele zake, yeye Mungu aliyenilisha maisha yangu yote Hata siku hii ya leo. Naye malaika aliyeniokoa na maovu na awabariki vijana hawa kama Mungu atakavyokubariki wewe. Jina langu na litajwe juu yao na jina la baba zangu Ibrahim na Isaka, na wawe wingi wa watu katika nchi. Yusufu alipoona ya kwamba babaye anaweka mkono wake wa kuume juu ya kichwa cha Efraim, ikawa vibaya machoni pake. Kawaida akainua mkono wa babaye auondoe katika kichwa cha Efraim, kwani anajua baba yake haoni, ili auweke juu ya kichwa cha Manase. Nisikilize Mungu anavyosema. Yusufu akamwambia babaye, sivyo baba yangu, maana huyu ni mzaliwa wa kwanza, weka mkono wako wa kuume kichwani kwake. Mungu anapovunja protocol anasema katika mstari wa 19, babaye akasemaje? Najua mwanangu, najua yeye naye atakuwa taifa, yeye naye atakuwa mdogo, na yeye naye atakuwa mkuu, lakini ndugu yake mdogo atakuwa mkubwa kuliko yeye, na uzao wake watakuwa wingi wa mataifa. Kwa hiyo wewe unapoona hapa nitaweza, unaweza, natamani niwe na kitu fulani, natamani niwe na hiki, natamani niwe na hiki, ndani ya moyo wako kuna roho inakwambia wewe huwezi. Lakini sikiliza huu mstari unaosema, Mungu anasema najua tamanio lako, najua mwanangu, najua. Kwa hiyo pale ambapo unaona kuna kushindwa, pale ambapo unaona ukoo wako umedharaulika, pale ambapo unaona wewe hufai tena, lakini kumbe ndani yake Mungu anasema najua mwanangu, najua kwamba unadharaulika, muda wako utafika, muda wako utafika. Ningeweza kusoma habari ya Daudi wakati Samueli ametembelea nyumba ya Yese akiwa ameambiwa habari ya kwenda kumpaka mafuta mfalme ajaye. Nisikilize, kwenye ile familia waliletwa watoto wote, lakini yule mdogo aliachwa kwenda kwenye machungo. Alikuwa yuko kwenye kuchunga, wakiamini kwamba yeye hajui chochote, wakiamini kwamba yeye si lolote si chochote, ila hawa akaletwa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Amini hii story wengi tunaifahamu. Lakini Mungu anachokuja kusema, anasema mimi siangalii sura wala siangalii umbile la mtu, naangalia moyo. Ndio maana wakati naanza nimekwambia habari ya kwamba Mungu haangalii kabila, Mungu haangalii ukoo unaotoka, Mungu haangalii rangi ulionayo. Alienda kutafutwa mtu ambaye yuko machungoni huko, wamesema wewe hufai, wewe nenda kachunge, sisi ndo ambao tunatakiwa tuende. Lakini Mungu anasema najua mwanangu, najua hiyo hali unayoipitia, naijua, naifahamu. Nataka nikutie moyo ya kwamba Mungu ameweka kusudi lake ndani yako, usije ukakata tamaa. Yesu wetu ni mkubwa, yani Mungu ni mkubwa kuliko hilo tatizo unalolifikiria. Anakuambia najua mwanangu, najua hilo tatizo ulilo nalo, mimi nimeisha kuchagua, najua wapi ninakokupeleka, hutakiwi kukata tamaa. Naomba niombe kwa ajili ya mtu mmoja hapa anayesikiliza hii sauti. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kupitia jina lipitalo majina yote, hilo jina lenye nguvu, jina lenye uweza, jina la Yesu Kristo, huyu ambaye anajiona yeye ni mdogo, huyu ambaye anaona kabisa amedharaulika, huyu ambaye anajiona kabisa sifai, amepeleka barua za kuomba kazi maeneo mengi, wakati mwingine wanaangalia tu jina lake, barua wanazitupa huko. Ameenda kuomba kazi maeneo mengi, ametafutwa kwa namna nyingi, lakini adui alificha jina lake. Leo hii Mungu wetu unatuambia unajua, unajua, unajua hali zetu. Ninamwombea huyu mtoto wako, ili mradi sauti hii imepenya katika masikio yake, mfungue kwa damu ya Yesu Kristo, na nguvu na utukufu wako Jehova ukadhihirike katika maisha yake. In Jesus name, in Jesus name. Nisikilize mtumishi wa Mungu ambaye unasikia sauti hii, ni kwamba Mungu haangalii sura, Mungu haangalii kabila, Mungu haangalii wapi unakotoka. Mungu anaangalia moyo na kusudi aliloliweka ndani yako. Mungu angekuwa anaangalia hivyo vyote, kuna watu tusingetajwa sehemu yoyote. Mungu angekuwa anaangalia hivyo vyote, kuna watu tusingesikika sehemu yoyote. Lakini kwa sababu ya neema na kusudi ambalo ameliachilia ndani, Mungu anakuambia najua mwanangu, najua huko ambako nataka nikupeleke. Naomba Naomba nisome kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 4. Yes, thank you Jesus. Yeremia 1 mstari wa 4. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Asante Yesu mwenye nguvu. Asante Yesu Kristo. Yeremia 1 mstari wa 4 inasema, neno la Bwana lilinijia kusema, kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua, nalikujua, na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa, nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Ndipo niliposema, Bwana Mungu, tazama, siwezi kusema, maana mimi ni mtoto. Yeremia anajaribu kujitetea, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto, mimi ni mtoto. Lakini nisikilize Mungu anachokuja kukwambia wewe ambaye unasema mimi natoka kabila dogo, wewe unayesema mimi sifai, wewe unayesema mimi nimetengwa, Mungu anachokisema ni nini? Anasema hivi, sikia mstari wa 7, lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake, nawe utasema kila nitakalo kuamuru. Ningeweza kuendelea mstari wa 8 ambao unasema usiogope kwa sababu ya hao, maana mimi niko pamoja nawe, nikuokoe, asema Bwana. Kuna mtu amekata tamaa, kuna mtu anaona kabisa yeye hana nguvu, hana power yoyote. Lakini nisikilize, nisikilize mtumishi wa Mungu. Mungu wetu hajawahi kusema uongo hata siku moja. Moja kati ya majina ya Mungu ambayo unatakiwa uyaweke katika moyo wako, Mungu anajulikana kwa majina makubwa mawili ndani ya moyo wako. Moja, yeye ni mwaminifu. Maanake akiisha sema tayari imeshakuwa. Lakini namba 2, Mungu yeye ni kweli, jina lake ni kweli. Kuna sehemu ambayo anasema Mungu si mwanadamu hata aseme uongo. Maanake mwanadamu ana uwezo wa kusema uongo, lakini Mungu, he never lie. We thank Jesus kwa ajili ya haya ambayo anatufanyia. Thank you Lord. Asante Yesu Kristo. Asante Mungu mwenye nguvu. Yes, ningeweza kuendelea na habari ya mwanamke ambaye alidharaulika, aliyekuwa kahaba, ambaye alikuwa hafai. Lakini protocol inakuja kuvunjwa. Yule mwanamke ndo anakuja kuwa mmoja kati ya wamama waliotajwa kwenye Biblia ambao ukifuata mnyororo unakuja kumuona Yesu Kristo ndani yake, ambaye aliitwa Rahabu. Ukisoma kitabu cha Yoshua utaona hiyo habari ya Rahabu. Rahabu ambaye alikuwa anakaa katika lango la ule mji wa Yeriko, ambaye alikuwa ni kahaba. Ukitaka kumtafuta mwanaume yeyote ambaye ni kona kona nyingi, hebu ngoja tukamcheki kwanza kwa Rahabu. Tunaona hadi mfalme anakuja kwa no, kuna wageni wameingia. Anasema tuanzie kwa nyumba ya Rahabu. So ujue kabisa Rahabu alikuwa na potential ya upande wa pili kwa kiasi kikubwa sana, kiasi kwamba hata wana wa Israeli mpaka wakaona huyu unamchukuaje huyu, huyu unamchukuaje huyu. Lakini nisikilize, Mungu akiamua kupitisha kitu hanaga mpaka, hana mpaka hata kidogo. Mtumishi wa Mungu, wewe ambaye unamwamini Kristo, wewe ambaye imani yako ilikuwa inashuka, Mungu tayari yuko kwa ajili ya kukuokoa. Ukianza kuona vijana watoto wa mjini tayari wameishaondoka, wameanza kumwabudu Mungu, jua kabisa tuko kwenye siku za mwisho, na ndani ya siku hizi za mwisho kuna neema ambayo Mungu anakuwa ameishaifunua. Kama ambavyo unaona uamsho huu umekuwa ni mkubwa, Mungu ameanza kuiachia kweli yake, Mungu ameanza kuachilia watu kufunguliwa, Mungu ameanza kuachilia watu kuokoka. Kwa hiyo watakushangaa wewe ambaye sasa hivi hujaokoka. Ili hiyo protocol iweze kuvunjwa, kuna mambo kadhaa kama manne hivi natamani utembee nayo. Number 1, hakikisha unatembea katika kumtii Mungu. Hakikisha unatembea katika kumtii Mungu. Tii neno la Mungu. Vijana wengi sana tumekuwa na vitu vingi vingi, ujanja mwingi mwingi, uhuni uhuni ambao hauna maana. Kaa katika utii. Kaa katika namba 2, kaa katika unyenyekevu. Mnyenyekee mtu yeyote mnaomuona mbele yako. Hakikisha unakuwa ni mnyenyekevu. Lakini kingine, hakikisha unatembea katika uaminifu. Vijana wengi tumekuwa wajanja wajanja na wahuni wahuni kwenye kazi, mtu anapewa, anataka aibe, anataka afanye nini, hiyo protocol haiwezi kuvunjwa. Lakini ukikaa kwenye uaminifu, kwa sababu Mungu jina lake ni mwaminifu, Mungu atakuokoa. Lakini jingine ambalo natamani ukae zaidi pia ni kukaa katika hekima. Vijana wengi naona kwa asilimia kubwa hekima. Mungu atusaidie sana katika hicho kipengele, ili Mungu aweze kuvunja protokali, waweze kukuchomoa kule uliko. Mungu ndo amejificha katika hayo mambo kadhaa ambayo nimeyasema. Lakini yote katika yote, hakikisha umemkiri Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, na hii ndo itakupa urahisi wa wewe kuweza kumove sehemu yoyote ile. Naomba nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ninakutukuza, ninakuinulia sifa, heshima na utukufu wewe Mungu ambaye umeachilia haya mafunuo juu ya hawa watoto wako.
Asante kwa ukuu huu ambao Mungu umewachilia juu yetu, hata kuweza kuanza kuongea habari zako. Baba, hii ni neema kuu sana, tunaomba isije ikaondoka hata kidogo. Hata huyu anayesikia hii sauti, Mungu akakutana na nguvu zako. Ikiwa alikata tamaa, damu ya Yesu Kristo ikamkomboe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ikiwa Mungu wetu alikuwa hawezi chochote na kuna wengine ni wagonjwa, ninaachilia damu ya Yesu Kristo ikampe uponyaji huyu ambaye anajisikia vibaya. Na mwingine alikuwa amekataliwa, e Jehova, ninaachilia kibali chako juu yake kupitia sadaka ya damu ya Yesu Kristo. Na mwingine Mungu wetu alikuwa hawezi lolote, ninaachilia nguvu zako na mamlaka yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na mwingine e Bwana, familia ilikuwa imekwisha kumkataa, damu ya Yesu Kristo ikampe kibali cha kukubalika tena. Mwingine e Bwana amekuwa akiomba kazi hapati, Mungu tunaomba akakutane na ushuhuda wako, akisikia tu hii sauti, milango ya baraka ikaanze kufunguka na kumwagika. Mwingine amekuwa akifanya biashara akikutana na hasara, Baba tunaomba uvunje protoko yako in Jesus name. Kumbuka sadaka zake, kumbuka maombi yake, kumbuka e Bwana, oh wema na fadhili ambazo umeziachilia ndani yake in Jesus name, in Jesus name. Kila kufunikwa alikofunikwa, e Jehova, ninaachilia damu ya Yesu Kristo akapata kufunuliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, jina lipitalo majina yote. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Mungu akubariki sana, na tutakuwa na session kama hizi. Usiache kusubscribe channel yetu. Unahitaji kumpokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutafute au kiri maneno kadhaa ambayo yapo katika Biblia yako ya kwamba tu Yesu, mimi nimekuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninakiri ya kwamba nimekukosea sana, ninaomba ufute jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima, ili niwe mpya tena mpya kabisa. Asante Yesu kwa kuwa umeniokoa. Thank you Jesus, thank you Jesus. Mungu wetu, ninambariki mtu huyu ambaye amekiri maneno haya, mfunike kwa damu ya Yesu Kristo. E Bwana, muongoze katika njia zako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen, amen, amen. Naitwa Lwitiko.